Bado sijaamini kama wewe una sauti kwa dada yako kiasi kile.
Anasema amemgonganisha na mwanamke mwingine mpaka imefikia hatua ameenda mpaka baa, ameenda kunywa mapombe kule na sio kawaida yake kabisa.
Kwa sasa ni dhahiri kwamba hamjitambui kabisa.
Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi midekodeko fulani chumbani, yani joto joto, pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe pepe. Paradise, paradise, me and you paradise, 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 me know paradise, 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 baby. Oh, paradise, paradise, me and you paradise, yeah. Baby, paradise, yeah. Oh, paradise, yeah. Oh, wanasema shubiri hatari, penzi hasari, kwako sina
Karibu.
Asante za kwenu.
ujanja, penzi zito katui la nazi, wangu mfamaji
Safi za nyumbani.
Si hatujambo, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu. Pole kwa kukuchelewesha.
Usijali, kuwa na amani. Vipi Makidonyo, hivi ulimaliza madeni yako yote kwenye kikundi?
Hapana, sijui kwa sasa watanielewaje, na kazi zangu zimekuwa ngumu sana.
Sasa sijui nakusaidiaje, maana mimi yenyewe ndo nimaliza kulipa muda sio mrefu, na nilitumia pesa kwa ajili ya mwanangu alivyokuwa chuo, alipungukiwa na pesa kidogo ya nauli, ndio maana nilichukua ili nimtumie aje.
Unataka kuniambia na wewe ulikuwa unadaiwa pia?
Ndiyo, ila namshukuru Mungu nimemaliza kulipa. Halafu Kidonyo anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ila nimemwagiza, ila nashindwa kumuelewa.
Nini tena?
Toka baba yake kaniachia, imekuwa balaa sana. Nasumbuka kumsomesha, lakini naona kama vile napoteza pesa zangu.
Du, pole sana. Labda ni kipi hapo ukielewi kwake?
Anasema amemgonganisha na mwanamke mwingine mpaka imefikia hatua ameenda mpaka baa, ameenda kunywa mapombe kule na sio kawaida yake kabisa.
Yaani laiti angejua Sophie ninavyomheshimu, asingekuja akaanza kukujaza ujinga kiasi hicho.
Unamaanisha nini?
Pengine alichokwambia ni sahihi, lakini sasa kutokana na upendo alionao Sophie kwangu, kuna mwanamke fulani huwaga anajipendekeza sana kwangu. Hasa alivyokuja ile siku akakutana na mimi. Sasa kutokana na zile style ambazo anazojiekaeka, nadhani Sophie alivyokuja akanikuta na zile style, ati ndo nafikiri labda yani ndo kanifikiria akaamua kunifikiria vibaya.
Kwa hiyo kumbe yule mwanamke aliyokutana naye kumbe sio mwanamke wako?
Sio mwanamke wangu na simtaki. Mimi sema ambao naopenda pekee ni Sophie na nampenda sana.
Sawa, basi wewe na tukajiandae, tutakutana kule Kibanda Umiza.
Basi ina shida, ila hebu jaribu basi kuzungumza naye, at least hata anielewe.
Tajaribu basi jamaa wangu.
Sasa hizi.
Baki na mmoja na wewe, acha kuhangaika. Tamaa tu.
Haya bwana, tukutane bwana kibandani bwana. Tunajua leo mani yuko mzigoni. Basi poa.
Basi hamna shida.
Poa hapo.
Ninaona kama vile nina mkosi mkubwa sana. Mwanangu amebadilika sana, Anachelewa kurudi nyumbani, nakula hali, anatematema mate ovyo. Sijui kitakuwa kimemkumba nini. Sijui ni dalili za mimba hizo.
Nikushauri kitu, mpeleke hospitalini ukampime, labda utajua ni kitu gani kinachomsumbua.
Sawa, nitafuata ushauri wako.
Haya basi, ngoja mimi nikuache.
Sawa, nitajitahidi kuleta.
Haya,
Haya, msalimie Suzi, ila sikutoi.
hamna shida, usijali.
Haya. Nitakoma huu mwaka. Madeni yananisonga, mtoto ndo huyo ananipasua kichwa. Nitakimbilia wapi? Ah, ni Mungu saidie basi.
So, mambo.
Hivi kwa akili zako zote ulifikiria sitajua? Yaani hata aibu huoni? Badala uendelee kusoma una kazi tu ya kutembea na wanaume. Unajua ambavyo ni aibu mtu akikujua ulivyo.
Kwanza rafiki yangu, naomba unisamehe. Kwani Waswahili wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Nilijua nimepita njia sahihi, kumbe nimepotea. Nikuombe kitu rafiki yangu, naomba unifichie siri hii.
We, eti nikufichie siri. Yaani nitahakikisha kila mtu anayekufahamu analijua hili. Tena ikibidi yani niende kumwambia kabisa na mamako. Kwa sababu kitu ambacho mmenifanyia wewe na rafiki yako sitaka nisahau.
Suzi, naomba nisaidie, mamangu asijue kuwa ni mimi bado mwanafunzi na pia napenda kusoma.
Nyo, eti napenda kusoma. Tena wewe usinizoee.
Ah, vipi mwalimu mwenzangu, mbona umechelewa namna hiyo?
Ah, ni kweli nimechelewa sababu ya shughuli moja mbili tatu.
Ah, mimi hapa nasikia njaa. Nimeshamaliza kipindi changu. Hapa nataka niende hata nikanywe hata chai mara moja, maana hapa hivi tumbo hata silielewi.
Naelewa tumbo la kuhala hilo,
Ameshasema maneno yako bwana.
lakini tukiachana hayo, nilikuwa nataka kuongea na wewe kwa upana zaidi kuhusu maendeleo ya wanafunzi na shule yetu kiujumla. Unajua inapata matokeo ya chini sana.
Ni kweli. Lakini nadhani wewe tangia umekuja hapa shule umeiona vizuri na wanafunzi umewaona vizuri. Lakini matabia za hapa hivi hazieleweki.
Alafu unajua sisi ndo walimu ambao tunategemewa sana katika hii shule. Sijui tufanye nini tuweze kuikomboa ili jahazi.
Bado sijaamini kama wewe una sauti kwa dada yako kiasi kile.
Kwa nini unasema hivyo Mkalanga?
Wewe ni mwanamke jasiri sana, na unavyoonekana utotoni ulikuwa hivyo hivyo.
Hapana, labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi nikiamua kufanya jambo langu nafanya kwa kujiamini sana. Na kingine, siku ile ulikuwa mdhaifu sana mpaka ukashindwa kuongea.
Wewe nione tu hivi, nafikiri hujawahi kuona moto wangu.
Hivi siku ile nilivyoacha nini kiliendelea?
Mbona hakuna kitu chochote kilichoendelea? Ulivyoondoka naye akaondoka, ila kabla hajaondoka aliniambia ananipenda. Nilimshangaa sana dada yako.
Anakupenda?
Hii shule inasifika sana mtandaoni, lakini matendo yake tofauti. Na haya yote mwalimu Kundo anaendekeza.
Unajua mitandao ya kijamii muda mwingine inadanganya. Unaweza kaona shule ni nzuri, lakini tabia ndo kama hivi ziko ovyo ovyo. Alafu kuhusu mwalimu mkuu, hapo umesema kweli. Itabidi tutafute siku moja tumfuate mwalimu tuongee naye. Tumwambie tu kweli.
Nakusihi sana we mwalimu Ino, maana ni mwalimu wa pekee sana. Na haya yote ambayo tumeongea isije yakawa makubwa, maana ni hatari, unaweza kufukuzwa kazi, na tukifukuzwa kazi kupata kazi
Wewe unawaza kuhusu kazi. Kazi ziko nyingi na shule pia ziko nyingi. Wewe sema kama unataka kuhama, wewe niambie nikuonyeshe shule moja. Wale pale wanaangalia vyeti tu.
Shule iko kwa wapi?
Kuna shule ambayo ipo Morombo, ni hapa hapa Arusha. Lakini wewe sema mshahara wake ni mdogo, lakini ile shule ni nzuri.
Nikukumbushe kitu mwalimu Ino, mshika mawili moja umponyoka. Naomba tukomae tu hapa hapa, ila tutamfuata mwalimu, tutaongea naye
Hicho unachosema ni kweli. Lakini mimi ni mwalimu mwenye akili sana. Yaani nasoma nyakati. Yaani nikiona tu hapa eleweki, mimi najikataa zangu mapema.
na kujua nalo tumbo lako la upala.
Bwana wewe, una vipindi vyako viwili kule, nitakuwa ndo kaziendeleze. Mimi nataka nikanywe chai alafu nikirudi na mimi nikaendelea na vipindi vyangu.
Sawa, ngoja nikatimiza wajibu. Wai.
Hamna shida basi. Haya poa.
Asanteni sana kwa mlichonifanyia. Isitoshe nyie bado ni watoto sana, ila ikitokea mmemaliza shule au mmefikia nilipo mimi, mtaelewa. Ila kwa sasa ni dhahiri kwamba hamjitambui kabisa.
Kitu usemayo uko sawa kabisa, ila nachotaka kukwambia Sue ni kwamba ulichonifikiria mimi ni tofauti kabisa, na wala mimi siko hivyo, ila kama nimekukosea naomba unisamehe.
Si ni wewe ulikuwa unanicheka siku zile? Alafu sasa hivi hata aibu huoni, unaniomba mimi nikusamehe. Mimi hata sina shida na wewe, ila utoto ni mwingi sana. Halafu nahisi wewe umeanza tu juzi juzi, mwenzako nilianza zamani kidogo, na usichokijua mimi ni mwalimu.
Sawa, Ila naomba nikuulize swali Su. Hivi bwana wako anaitwa nani vile?
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu, nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto, pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe pepe. Paradise, paradise, me and you paradise, paradise, paradise. Me know paradise, paradise,